Fungu langu, hatima sio fungu langu, ukimwi sio fungu langu, kwani nikiwa ndani ya Kristo nimekuwa kiumbe kipya. Nasema ahadi ya Mungu juu yako lazima itatimia kwa jina la Yesu, lazima itimie kwa jina la Yesu. Yeye ni baba wa yatima, yeye ni mume wa wajane, itatimia kwa jina la Yesu. Amesema watoto wako watafundishwa na yeye na amani yako itakuwa kuu sana. Ahadi hiyo itatimia kwa jina la Yesu. Daudi mtunga wa Zaburi anasema nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Mimi ndiye mwenye haki, lakini mbona jinsi kuachwa? Unasema mimi mwenye haki sitakiwi kuachwa. Ahadi ya Mungu amesema ya kwamba umekuwa wa thamani na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo natoa kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Unasimama juu ya ahadi hiyo, ukisimama nayo rohoni, kuzimu anasema huyo mpishe, amekuja na neno lake, mpishe huyo, ametuma kutoka mbinguni, mpishe huyo, ameambiwa zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Unavyosema hivyo, Biblia inasema shetani alipomjia Yesu alimwambia shetani, we muongo, si uniache. Alimwambia imeandikwa. Sema imeandikwa. Sema kwa sasa, sema imeandikwa. Bado sijakusikia, sema imeandikwa. Sema bado, sema imeandikwa. Kwenye Ayubu amesema ya kwamba wakisema tumekuangusha, wewe utasema kuna kuinuka. Hebu sema kuna kuinuka kwa jina la Yesu. Tena sehemu nyingine anasema uzima na mauti viko ndani ya uwezo wa ulimi wangu. Aha, ukiamka asubuhi asubuhi usianze kusema hii siku sitakuwaje. Unaamka unajitutumua, unasema hii ndio siku aliyoifanya Bwana, nifurahie na kuishangilia. Una ahadi ya Bwana. Ukishakuwa na ahadi ya Bwana, yule shetani aliyekuwa njiani